السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأول الآخر الباطن الظاهر الذي هو بكل شيء عليم. الأول فليس قبله شيء، الآخر فليس بعده شيء، الظاهر فليس فوقه شيء، الباطن فليس دونه شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikiwa una tabia ya kuisoma Qur'an kwa mazingatio, bila shaka umeona sehemu nyingi sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aizungumzia siku ya Kiyama, na siku hii ikawa na majina mengi tofauti: Yaumuddin, Yaumul Jam', Yaumut Taghabun, Yaumul Azifa, Yaumul Hasra. Kati ya majina yote haya tuchukue jina moja, Yaumul Hasra, siku ya majuto. Ni siku ambayo kwamba wanadamu wengi watakuwa na majuto. Yaqulu al-kafir ya laitani kuntu turaba. Siku ya Kiyama wa kuingizwa peponi wameingizwa, wa kuingizwa motoni wameingizwa, wanyama pia, huyu mwenye pembe amemdunga huyu, ameumiza huyu, revenge. Alafu mwisho wanyama wote wanabadilishwa kuwa mchanga. Kafiri asema ya laitani kuntu turaba, ya lait, na mimi pia ningelikuwa ni mchanga. Yaumaidhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra, siku hiyo mwanadamu ndiye anakumbuka, anafahamu, lakini ukumbusho huo haumsaidii na kitu chochote. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, hapo na mwanadamu asema ya lait, ningejitayarishia kitu kwa ajili ya siku ya akhera. Sasa miongoni mwa haya majuto, kuna yule ambaye atajuta, ya lait nisingelimfanya mtu fulani fulani kuwa rafiki yangu. Tukisoma Maarifu al-Quran, ni kitabu cha tafsir, chini ya aya hizi nilizosoma inatajwa kisa cha Utba ibn Abi Mu'ayt. Alikuwa ni mmoja kati ya viongozi Makka. Akirudi kutoka kwa safari yoyote, alikuwa akiwaalika watu viongozi wengine wa Makka kwa ajili ya chakula. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni miongoni mwa wale walikuwa wamealikwa katika walishi ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi sitakula hiki chakula mpaka wewe Utba useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi sili kichakula mpaka wewe Utba ukubali ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi Muhammad ni mtume wake.
Sasa Utba akayatamka haya matamshi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rafiki yake Utba Ubay bin Khalaf aliposikia hii, amwambia Utba kuwa wewe umekuwa Muislamu, sasa huko tena na sisi wewe. Utba asema mimi nimekubali tu ile Muhammad ale. Sema siamini hilo mpaka uende umtemee mate Muhammad usoni. Akaenda na akamtemea mate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku ya Kiyama huyu Utba huyu ndiye atakayekuwa akisema haya, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Utba auma vidole vyake, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, asema lait ningelimfuata Muhammad, lait ningelifuata chenye Muhammad amenihusia mimi. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya lait nisingelimfanya fulani bin fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza mimi baada ya hidaya imenijia, amenipoteza. Ibn Kathir rahmatullah alayhi ndani ya tafsiri yake aandika aya hizi si za Utba na Ubay bin Khalaf peke yake, bali kila mtu, yani mimi na wewe pia ndani. Sasa tumezoeleka kuwa mwanangu, tafuta rafiki mzuri, lakini je, mimi na wewe ni miongoni mwa hao marafiki wazuri? Yaani sisi tukatafute marafiki wazuri, wengine pia wanatafuta marafiki wazuri, na huenda mimi na wewe tukawa rafiki zao. Je, sisi ni marafiki wazuri? Sasa tamtafuta rafiki ili tuwe marafiki wazuri, tutafanya nini? Rafiki wa kwanza ambaye tumfanye kama rafiki yetu ni Allah. Inna waliya Allah, hakika ya Allah ni rafiki yangu. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu. Japo maisha yamejaa na uchungu, maisha machungu tu basi, lakini penzi lako ya Allah ni hata kama ulimwengu mzima watanichukia mimi, basi niridhie wewe ya Allah. Walaita baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu, hata kama baina yangu mimi na dunia nzima hatuna taalluq iliyokuwa mzuri, tunachukiana, yani watu wamenichukia mimi, lakini ya Rab, taalluq yangu mimi na wewe ifanye kuwa nzuri. Idha sahha minka alwuddu falkullu ayyinun, itakaposihi tu kuwa penzi lako liko na mimi, basi kila kitu itakuwa sawa duniani. Na opposite yake, ikiwa huna penzi la Allah ndo hapo sasa kila mtihani huonekana mgumu, kila linalokuja waiona kuwa ni mtihani mgumu. Lakini penzi la Allah ikiwa ndio tunalotafuta na tukapata penzi la Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila kitu kitakuwa sawa. Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, na kila kilichokuwa juu ya ardhi ni mchanga. Sasa tutafute penzi la Allah, si wanadamu wengine, kwa sababu wanadamu wengine ni kama sisi tu, mchanga. Sasa ikiwa tunataka kuwa rafiki mzuri kwa mwingine, basi rafiki yetu wa kwanza tumfanye awe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Huraira radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, arrajulu ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilu, kwa kila mtu yupo katika dini Yupo katika tabia za yule rafiki yake. Basi kila mmoja wenu amtizame yule anayemfanya kama rafiki yake. Sasa wale wanaotaka sisi tuwe rafiki zao, je, tabia zetu ni nzuri? Tutakapokuwa rafiki zao tutakuwa wenye faida katika maisha yao. Sasa nakuwa vipi rafiki mzuri? Wa kwanza namfanya Allah kuwa rafiki yangu. Alama tatu za kumjua rafiki mzuri. Ya kwanza, man dhakarakumulaha ru'yatuhu, ukimtizama tu yule, kwa kumtizama tu anakukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtizama tu huyu mtu, basi zile kudra za Allah waziona. Rafiki wa kwanza. Ikiwa mtu amejishughulisha na maisha ya kidunia na kila kitu cha kidunia, akapotizama akamkumbuka Allah. Maal asaf shadid, ikiwa mtu amekaa msikitini leo asoma Qur'an, afanya adhkar, sisi tukitokea mbele yake akumbuka, kuna gari nafaa nipeleke gereji. Sasa tuwe wale ambao taalluki yetu na Allah, na watu wakituona iwe wanamkumbuka Allah, sio kitu kingine. Kisha wazada fi ilmikum mantiqahu, akizungumza kuna kitu katika elimu yako inaongezeka. Ubaki vile vile, siku nenda siku rudi, basi uko pale pale tu. Na ya tatu, kila anapozungumza hukukumbusha akhira, yaani maisha yako wewe mwanadamu si hapa duniani. Kumbuka kuna siku waenda kumwona Mola wako, umejitayarisha na nini? Yule mbedui amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mata saa, kiyama itakuwa lini? Mtume amwambia nini? Umejitayarisha nini? Umejitayarisha na nini kwa ajili ya siku hiyo ya kiyama? Asema uhibbu Allah wa rasulahu, nampenda Allah na mtume wake. Basi Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahabba, kila mtu atakuwa na yule ambaye anampenda siku hiyo. Sasa ili tuwe marafiki wazuri, tumfanye Allah kama kipenzi, tumfanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kipenzi, tuwe miongoni mwa wale wanaojishughulisha na dini, na wengine wakituona wakumbuke pia kuna Allah. Kila tunapozungumza sio matusi tu wala sio mambo ya biashara tu, basi tukumbushane na pia kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Tufundishane elimu ya dini iongezeke, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakaofaulu katika dunia hii na akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.